Unajua kuna watu, kuna mtu mwingine anakesha anaomba msamaha, mwingine anafunga kwa ajili ya msamaha. Baba unisamehe, Baba nimekosea, Baba nimetenda dhambi. Wiki, mwingine mwezi anaomba msamaha wa dhambi. Na wengine mpaka leo wapo ambao bado wanaendelea kujihukumu na kujiona ya kwamba wana hatia kwa sababu ya dhambi, kwamba wamekosea. Sasa manake huyo mtu hayajui mapenzi ya Mungu, hana maarifa ya mapenzi yake katika hekima na ufahamu wa rohoni. Manake ana ufahamu wa kiakili. Yamkini sawa anasoma Biblia lakini bado hamjui Mungu katika namna ya ufunuo. Lakini ukweli ni kwamba msamaha ulishatolewa. Ni sawa sana leo hii chakula kiwe kimepikwa tayari kimewekwa mezani. Pale ambapo unasikia njaa unaenda unachukua unakula. Sio mpaka uombe, nenda chukua kula. Ndivyo ilivyo. Sawa sana uponyaji. Kwa uponyaji tayari umeshafanyika tayari. Pale ambapo unapitia namna ni swala la kuchukua. Uponyaji ni chakula cha watoto. Maana yake pale ambapo wanasikia njaa, pale ambapo wanajikuta wana udhaifu, ni swala la kuchukua chakula na kula, sio swala la kuomba Baba niponye, Baba niponye. Hapana. Baba niweke huru. Baba nifungue. Ni chakula cha watoto. Kipo tayari. Maana yake ni watoto pale ambapo wanaona njaa, ni swala la kuchukua chakula na kula basi.